Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya habari mbaya ambazo zimetufikia muda huu ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Serbia anayefahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić, ameweza kutimuliwa usiku huu baada ya kuiongoza klabu ya Yanga kwa takribani siku 37, yaani mwezi mmoja na wiki moja hivi. Tunaona ni moja kati ya makocha ambao wametimuliwa kwa muda mchache tu, ikiwa ligi ipo mzunguko wa tano, na ameweza kuiongoza klabu ya Yanga kufikisha pointi 13 katika michezo mitano, yaani wameshinda michezo minne na kudraw mchezo mmoja. Unavyoambiwa siku ya leo, Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuposti barua moja ikimtaka kocha Zlatko Krmpotić kujiuzulu katika klabu ya Yanga. Unavyoambiwa wameweza kuposti barua inavyosema hivi: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga pamoja na wadau kuwa klabu imefikia makubaliano ya mwalimu Zlatko Krmpotić kusitisha mkataba wake mara moja. Klabu inapenda kumtakia Zlatko Krmpotić kila la heri katika shughuli zake kwingineko. Hatimaye klabu ya Yanga wameweza kumtimua kocha huyo, ambapo ifahamike watu wengi walikuwa wapendezwi na mpira jinsi unavyochezeka katika kikosi cha wanajangwani, yaani wengi wakidai kwamba Yanga kwa sasa wanatumia counter attack sana. Ukiangalia Yanga ni klabu kubwa, vile vile tunaona uongozi wa Yanga umeona kwa sasa wanakabiliana na mechi nyingi, vile vile wataingia katika mashindano ya Azam Federation Cup, vile vile tarehe 18 wataenda kucheza na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo inabidi klabu hiyo wapate mwalimu mwingine ambaye huenda akabadilisha mfumo, ambapo mfumo wa Yanga kwa sasa unahitajika kuchezeka ni pasi, yani kuweka mpira wa chini na mpira ambao utakuwa na ladha, kwa sababu wadau wengi wa soka nchini walikuwa wakijiuliza ni kwa nini mwalimu anatumia sana counter attack kuifundisha klabu ya Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unashauri vipi kutokana na kocha huyu Zlatko Krmpotić kutimuliwa? Ni nini kimempelekea mpaka kufukuzwa? Na je, kwa upande wako umeridhishwa ama umechukizwa? Tuambie. Bye bye.